Habari za wakati mtazamaji wa ITV popote pale ulipo, hizi ni habari za saa kutoka hapa ITV. Mimi ni Juma Kapalatu, karibu. Habari hizi za saa pia zinakuja mbashara kupitia mtandao wa kijamii ya Facebook na YouTube kwa anwani ya ITV Tanzania. Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi imesema wakati wa zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la mpiga kura katika jimbo la Bahi, mawakala wa vyama vya siasa watakuwepo katika vituo vya uandikishaji, kwani uwepo wao utasaidia kuleta uwazi katika zoezi zima pamoja na kuwapa kipaumbele wazee na wagonjwa katika zoezi zima.
Wakati wa uboreshaji wa daftari, mawakala wa vyama vya siasa wataruhusiwa kuwepo katika vituo vya kuandikishia wapiga kura. Jambo hili ni muhimu kwani litasaidia kuleta uwazi katika zoezi zima, lakini pia mawakala hao watasaidia kutambua waombaji wa eneo husika, hivyo kupunguza kutokea kwa vurugu zisizokuwa za lazima. Hata hivyo, mawakala hao hawataruhusiwa kuwaingilia wakati wa utekelezaji wa majukumu yenu vituoni.
Tuna jukumu la kufanya kwenye zoezi hili, kwa sababu hasa ukizingatia zoezi hili linaendana kidogo sambamba na zoezi la uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo wapo wananchi ambao wanachanganya haya mazoezi mawili. Kwa hiyo jukumu letu moja ni kuwapa elimu, kutofautisha haya mazoezi mawili kwamba hili tunalolifanya sasa ni kwa ajili ya uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura ambayo litakuja kutumika kwenye uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani.
Haya yana tija kubwa sana katika kutekeleza hili jukumu lililopo mbele yetu sisi kama waajiriwa wa muda katika kazi hii ya kuboresha daftari la wapiga kura, ambapo yatatusaidia jinsi ya kuzungumza na wananchi, lakini kuwahudumia pindi watakapofika vituoni.
Wakulima wa zao la ngano kutoka mikoa ya Arusha na Kilimanjaro wamepatiwa mbinu bora za kilimo na wakala wa mbegu za kilimo ASA ili waweze kuongeza uzalishaji wa ngano kufikia adhima ya taifa ya kuzalisha tani milioni 1 ifikapo mwaka 2030 na kupunguza uagizaji wa ngano kutoka nje ya nchi.
Natakiwa nilime mbegu ambayo ni bora, ambayo itanipatia mazao yenye tija kwa ajili ya maendeleo yangu, pia itaniinua mimi kiuchumi. Kwamba nilikuwa nalima nyuma, nilikuwa nalima tu kikawaida, lakini sasa hivi nimejifunza nitalima mbegu ambao itanipatia kipato chenye tija.
Nimejifunza kwamba kama ukitaka kulima ngano, kitu cha kwanza utafute eneo ambalo linalofaa kwa kilimo cha ngano kwa hali ya hewa na ardhi ambayo haina tindikali.
Kwa sasa hivi tunajihusisha sana na uzalishaji wa ngano kutokana na kwamba sehemu ambayo ilikuwa zinaagizwa kutoka nje wana matatizo, lakini hata hivyo ilikuwa ni gharama kubwa kuagiza ngano kutoka nje, na kwa sisi tunafanyia kazi maelekezo ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ya kuhakikisha kwamba ngano inazalishwa ndani ya nchi na tusitegemee tena kuagiza nje kwa sababu ni gharama kubwa sana.
Tunaboresha mnyororo wa thamani. Tunataka kuzalisha mbegu bora na kuziingiza sokoni. Utaingiza sokoni mbegu ambayo iliyo bora. Ili uingie kwenye ushindani lazima uwe na mbegu bora.
Na hatimaye barabara ya kilomita 73 kutoka mjini Kahama hadi eneo la migodi ya madini ya dhahabu Kakola iliyokuwa inalalamikiwa na wananchi kwa muda mrefu na kusababisha magonjwa ya upumuaji kutokana na vumbi linalotimuliwa na magari imeanza kujengwa kwa kiwango cha lami kwa gharama ya shilingi bilioni 101.2.
Muda wa utekelezaji wa huu mradi, Mheshimiwa, ni miezi 24 kimkataba, ingawa kwa namna ratiba tulivyoipanga tunafikiri ndani ya miezi 20 mpaka 22 tutakuwa tuna uwezo wa kuikamilisha hii barabara. Na yapo manufaa makubwa mpaka sasa ambayo yameendelea kuonekana wakati mradi unaanza. Ya kwanza, Mheshimiwa, of course ni ajira. Hii miradi inatoa ajira nyingi sana kwa wananchi.
For the construction period of this project is 2 years, up to
Kwa muda wa ujenzi wa miaka 2 wa mradi huu hadi Agosti 2026 tunatarajia kumaliza kwa wakati kulingana na muda tuliopewa.
August 2026. So we are hoping to finish on time, even to finish early.
Nataka nikiri kwamba naridhika kabisa na kazi ambayo inaendelea kufanywa, na mimi nafikiri hata watu wakiangalia wote wanaona kwa kweli kuna mitambo ya kutosha na kuna kazi za kutosha, na kama mlivyosikia hamu ya kumaliza hii ni katika ndani ya miezi 20, 22, na kwa baada ya mwaka mmoja tu na miezi michache hii barabara inatakiwa ianze kufanya kazi.
Mwisho wa habari za saa kwa sasa kutoka hapa ITV. Habari za kimataifa kutoka Al Jazeera zinafuata muda mfupi ujao.